Yo, mtazamaji wa Homeland TV, nikukaribishe tena wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe ufanye hivyo ili tuweze kwenda sawa. Sasa wakati Konde Gang wanajiandaa kumtambulisha msanii wao Cheed kwa mara ya kwanza kabisa tokea amesign Konde Gang, hajawahi kutoa ngoma yoyote ile. Sasa Konde Gang pamoja na Harmonize wametangaza kumtambulisha Cheed tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2021. Kama unavyofahamu, Cheed na Killy ndo wale wasanii waliokimbia Kings Music pale kwa Alikiba na kumkimbilia ndugu yao Makonde mwenzao, au sio bana, Harmonize, wakasainiwa basi pale Konde Gang na nini, amshamsha ikawa kubwa that time, lakini tulimuona Killy tu ndo ambaye ameweza kufanya mangoma mbalimbali kama ngoma tatu hivi na zimefanya vizuri. Kwa hiyo Killy tayari ana ngoma kadhaa tokea ametambulishwa Konde Gang. Sasa Cheed hatujawahi kumsikia popote, yani kwenye chombo cha habari chochote, hatujawahi kumsikia akiongea chochote, wala hatujawahi kusikia ngoma yoyote tokea ameingia pale Konde Gang. Sasa tarehe 24 ndio siku ambayo imetangazwa kwamba Cheed kama msanii ataenda kutokea kwenye vyombo vya habari na kuachia pengine ngoma yake ya kwanza siku hiyo, au sio bana? Sasa kama hiyo haitoshi, msanii Rayvanny na yeye amesema tarehe 24 ndio siku atakayemtambulisha msanii wake. Sasa yeye msanii wake anaitwa Mac Voice, au sio bana? Kutokea sasa pale NLM, yani Next Level Music, ambayo hii lebo inamilikiwa na Rayvanny. Baada ya kutoka Wasafi, Rayvanny alifungua lebo yake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Sasa na yeye kaitangaza tarehe hiyo hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 9. Sasa sijafahamu hapa ni kitu gani kinaendelea, kwamba ushindani, wivu au kutaka kusafiria nyota ya Cheed. Hii ndio sanaa ya Tanzania, au sio bana? Sasa beef ya Harmonize na lebo ya WCB nafikiri pia bado inaendelea kwa Rayvanny, au sio bana, ambaye anaamua sasa kufanya vitu vya wazi na kuweza kuingia kwenye competition. Obvious sisi tunamwangalia mtu ambaye aloanza kutangaza tarehe. Wewe uliofuatia baada ya mwenzako kutangaza, maana yake ni kwamba umemuiga, pengine umemkopi au unataka uzime nyota yake ya kwako ipae, au sio bana? Hii kwenye game inaruhusiwa, lakini hatukutegemea kwa watu kama hawa kufanyana vitu kama hivyo. Lakini by the way, wewe msikilizaji, mtazamaji Homeland TV, unaweza ukaacha comment yako na ukaamua kama hii kitu ni sahihi au sio sahihi kwenye game ya Tanzania. Je, inakuza mziki au inaua mziki? Maana Cheed ndio ilikuwa nafasi yake na yeye ya kutokea kwenye vyombo vya habari na kuweza kuachia mangoma yake kadhaa, lakini Rayvanny kaamua kupita na tarehe hiyo hiyo ya Cheed. Kwa hiyo tuseme vipi, Cheed ana bahati mbaya au ndo itamfanya azidi kukua? Yo, this is Busy on Mission. Acha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Yo, I'm out.